Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV moja kwa moja, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa. Tunaelekea siku ya kesho Jumamosi, ambako kutakuwa na ibada kubwa kabisa ya kuweka sahihi ya mafanikio na kufanikiwa katika kila jambo kwenye maisha yako. Dada, Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Nancy, nimetokea kambi ya pili.
Umetokea kambi ya pili. Kwanza ni kwa namna gani umemwona Mungu katika ibada ya Alhamisi?
Jamani, ukweli mimi nimebarikiwa. Kwanza nilikuja hapa nikiwa naumwa, nimefunguliwa, nimepata nguvu tena upya.
Ndio. Ndio.
Na nimeimarika upya.
Na umeimarika upya. Kuna ibada pia Jumamosi ambako kama mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo kwamba mnatakiwa kuja na kalamu kwa ajili ya kuja kuweka saini katika maisha yenu. Umejipangaje kwa ajili ya ibada hiyo?
Nimejipanga vizuri sana bila kukosa.
Ndio.
Nitaacha kila kitu, nitahudhuria ibada.
Waalike watu watatu ambao unatamani kwamba kesho Jumamosi waweze kuhudhuria katika ibada kubwa kabisa itakayofanyika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.
Namwalika rafiki yangu Mama Baraka popote alipo. Namwalika rafiki yangu Mama Pisi popote alipo.
Ndio.
Namwalika mtoto wangu Queen akiwa hapa Dar es Salaam, hata asipoweza kuja atufuatilie kwenye YouTube. Amina.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano kuelekea ibada ya kesho Jumamosi ambako ni ibada ya kuwekewa saini, na kama mtumishi alivyotoa maelekezo unapaswa kuja na kalamu yako. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Paulina Wilbard, nimetokea Kitefu Maji ya Chai.
Ni kwa kiwango gani umebarikiwa na ibada ya Alhamisi ya kupita kwenye kisima?
Nimebarikiwa vikubwa mno, naamini nimevuka na nimetakasika.
Umetakasika.
Amina.
Jumamosi kesho ni ibada kubwa kabisa ya kuweka saini katika maisha yako, katika vile vitu vyote ambavyo unatamani Mungu akakutendea kwenye maisha yako. Wewe kama umejiandaje kwa ajili ya ibada hiyo na familia kama mtumishi alivyoelekeza?
Nimejiandaa vizuri na nawaalika watazamaji wote na wao waje na watoto wao.
Ndio. Kwa hiyo utakuja na familia yako.
Ndio.
Waalike watu watatu hapa kupitia majina, labda ni marafiki, ndugu jamaa na marafiki waweze kujiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumamosi kesho.
Nawaalika watu wote wahudhuria kwenye kongamano.
Na pia umejipanga kuhusiana na kongamano la tarehe 30, Boni Mwaitege atakuwepo hapa, lakini pia atakuwepo na Sifaeli Mwabuka. Umejiandaa?
Nimejiandaa vizuri sana na nawaalika watu wote wahudhurie wapate kufunguliwa.
Asante sana.
Amina.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea katika kipindi maalum kabisa cha kualika watu katika ibada ya kesho Jumamosi, ibada ya kuwekewa saini. Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera na ibada. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Agripina Ferdinand Mlai. Natokea Usa River.
Unatokea Usa River. Agripina, ni kwa kiwango gani umemwona Mungu katika ibada ya kupita kwenye kisima?
Kwa kweli nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu kupitia kwenye kisima cha maji hapo.
Ndio. Na Jumamosi kuna ibada ya kuweka saini katika yale mambo yako yote, na mtumishi wa Mungu ameagiza watu waje na kalamu. Ni kwa kiwango gani umejiandaa na unatamani kwenda kuweka saini katika mambo gani hasa ambayo unatamani Mungu akakutendee?
Yaani mimi nimejiandaa kwa kweli kwenda kuweka sahihi katika mambo yangu yote, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu wote naenda kuweka sahihi. Kwanza kuna sijui nikwambie nini kuhusu ili kongamano linaloanza, na imani mimi nitaenda kuinuka zaidi ya watu wengine kwa sababu na usongo nalo sana.
Una usongo nalo sana.
Mbaya kabisa.
Kwa sababu ni ya wanawake pia.
Ni ya wanawake pia, ukombozi wa mwanamke na familia.
Asante sana. Waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV.
Napenda kumsalimia mama yangu akiwa pale Moshi, anaitwa Rose Mlai. Napenda kumsalimia mdogo wangu Fabiola, yuko hapo Usa River.
Ndio.
Napenda kuwasalimia watoto wangu Clinton. Umeniambia na watu watatu lakini naweka zaidi.
Ndio.
Clinton Sweet and Alan.
Asante.